Kipekee niwashukuru benki ya CRDB kwa ushirikiano mkubwa sana wanaotoa kwa serikali yetu. Ni kweli kwamba wakati tunaingia tu madarakani tulipata fursa ya kuyaomba mabenki yatoe ushirikiano kwa serikali katika kuleta maendeleo. Niseme kwamba CRDB imekuwa mstari wa mbele kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo kwa sasa tunazungumza mikopo mingi iliyotolewa na CRDB kama mkurugenzi mkuu alivyosema, lakini vile vile kuna swala la ukusanyaji wa mapato katika maeneo mbalimbali. Kwa hakika tunashukuru sana kwa msaada wao huo na tutaendelea kushirikiana nao.
Hadi sasa nachoweza kusema serikali imeweka hela hiyo kwa ajili ya kuwezesha Watanzania Wazanzibari kwa kutoa mikopo isiyokuwa na riba. Hadi sasa ni vikundi 607 vimeshakopeshwa na wafaidika katika eneo hili ni wananchi 11,806 wamepata mikopo kwa ujumla ni bilioni 6.7, na tunaendelea kutoa mikopo hiyo, na kwa hapa Pemba kwa ujumla wao ni bilioni 2.8.
Tumeridhika na hatua ya ujenzi iliyokuwekwa hapa. Sasa nini makusudio yetu? Makusudio yetu ni kuweza kufikisha huduma bora za afya karibu na wananchi. Mtakumbuka kwamba kabla ya ujenzi huu wa hospitali za wilaya na hospitali za mikoa, watu wengi walikuwa wanalazimika kufuata huduma maeneo mbali sana. Kwa mfano, watu wanakwenda mpaka hospitali ya Abdallah Mzee kule, na wengine wanasafiri mpaka Mnazi Moja Unguja. Kwa hivyo sasa tunakuleteeni hospitali hizi za wilaya kwa madhumuni ya kuleta huduma za afya karibu. Na nataka nikwambieni, hospitali hii si jengo zuri tu. Hospitali hii itakuwa na vifaa vya kisasa, itakuwa na huduma bora sana.
Makofi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais.
Nichukue fursa hii kukipongeza kikosi cha KMKM kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa kweli kiwango cha madarasa haya ni kizuri, kwa wakati waliotumia ni sawasawa, lakini na gharama ni nafuu sana ukilinganisha na watu wengine. Kwa hivyo niwapongeze sana KMKM kwa kazi nzuri. Na kama alivyosema kamanda hapa Komodo Msingiri, ile kazi ya juu nitawapa KMKM kwa sababu mmefanya vizuri.